Haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nataka nizungumze kidogo kuhusiana na swala zima la utoaji. Tunapokuwa tunatoa, inabidi tuwe tuna mtazamo ambao hautakuumiza, mtazamo ambao ndani yako utakuweka huru. Tunajiuliza kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu ya upendo ambao unakuwa umejaa ndani yetu. Tunatoa kwa sababu ya lile pendo la Mungu lililojaa ndani yetu. Tunatoa kwa sababu Mungu yeye ndio upendo. Mungu yeye ndiye ambaye anatufanikisha katika kupata hivyo vitu ambavyo tunakuwa tunavyo. Afya njema tunapokuwa tumeipata, basi na sisi pia inabidi tuweze kutumia kwa namna fulani kuweza kuwasaidia watu wengine juu ya ule uzima ambao Mungu anakuwa ametupa. Kwa mfano, kuna watu labda wanaweza kuwa hawajiwezi kabisa. Wale watu sisi tunachukua jukumu gani la kuweza kuwasaidia? Kwa sababu Mungu ametupa afya kwa wakati huo, bado tuna nguvu, yatupasa twende kwa wale watu ambao hawajiwezi, tuweze kufanya vile ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, Mungu ambavyo anakuwa ametubariki navyo. Kwao Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapokuwa tunatoa kwa mfano pesa, si kwamba tuna nyingi, si kwamba tu kwa sababu ni sheria. Sisi tunaishi kwa neema, ule upendo wa Mungu uliopo ndani yetu uliojaa, lile neno la Mungu ambalo limetuweka huru ndani yetu, tumeshakomboka, inatusaidia pia kuweza kuwasaidia watu wengine katika kile ambacho Mungu amekuwa ametubariki nacho. Kwa popote unapokuwa unatoa, ndugu mtazamaji, mindset yako inabidi iwe clear. Upendo wa Mungu ukijaa kwa wingi ndani yako, wenyewe ndio kusukume wewe kuweza kufanya hayo ambayo inabidi ufanye na si vinginevyo. Sio tu kwa sababu mchungaji wako amekwambia utoe, sio tu kwa sababu sijui umeambiwa moja mbili tatu. Tunatoa kwa sababu yeye aliyetupenda sisi, yeye pia ni mtoaji, alishajitoa kwa ajili yetu. Nafasi hii tuliopewa ya kuwa hai ni upendo wake tu, ni neema yake tu. Kwa kama tumepewa neema na tumebarikiwa katika hivyo vitu, tusisite pia kuweza kushare na watu katika kile ambacho Mungu anakuwa ametubariki nacho. Na wao wakishaweza ukipokea, basi sifa na utukufu zitarudi kwa Mungu wetu wa mbinguni. Na hapo sasa ndipo maisha yanapokuwa na make sense. Maisha ndipo yanapokuwa halisia, pale tunapokuwa tunatoa vile tulivyo navyo kwa ajili ya watu wengine. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.